Akateswa kwa ajili ya dhambi zetu, ili mimi na wewe tuwe huru, ili mimi na wewe tuwe tusamehewe dhambi. Bwana Yesu aliangikwa msalabani bila huruma, walimsulubisha, wakimteketea, wakimpiga, wakamchoma na mkuki, lakini ilikuwa ni pendo kubwa namna gani kutuonyesha sisi wanadamu, akakubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, ili mimi na wewe tuwe huru, ili mimi na wewe tuokolewe, ili mimi na wewe tupokee ule uzima wa milele. Je, wewe mwanadamu unaendelea kutenda dhambi? Unawaza nini juu ya kumsulubisha tena Yesu kwa mara ya pili? Acha dhambi zako leo ili usimsulubishe tena Yesu kwa mara ya pili, ili uweze kukaa na Bwana Yesu siku ile ambayo parapanda italia, watu watanyakuliwa kwenda mbinguni na kumlaki Bwana Yesu. Ewe roho ya dhambi ambayo imekaa ndani ya watu wako Bwana, iachie kwa jina la Yesu. Yesu, okoa watu wako. Yesu, okoa watu wako Bwana. Roho Mtakatifu akae ndani yetu ili tuweze kutenda yaliyo makuu, ili tuweze kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu sisi ni wadhaifu. Ndio maana Mungu alitambua akasema kwamba msiondoke mpaka mtakapopokea ile nguvu ambayo itawezesha kutenda yaliyo makuu, kufanya zaidi ya vile alivyofanya. Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwanadamu bila Roho Mtakatifu huwezi. Mwanadamu peke yako hutaweza. Mwanadamu bila nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi. Achilia moyo wako, umpokee Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia katika udhaifu, katika hali ya kuugua, katika hali ya kushindwa kusema. Roho Mtakatifu atakusaidia kusema. Roho Mtakatifu atakupa namna ya kusema. Roho Mtakatifu atakuvusha katika majaribu yoyote ambayo yatakuja katika maisha yako, utayashinda kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko ndani yako. Inakusaidia kushinda, inakusaidia kutenda yaliyo makuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkiri Yesu leo, mpokee Yesu leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, abadilishe historia ya maisha yako. Yamkini ulikuwa ni mlevi, Mungu atakata kiu ya ulevi ndani yako. Roho Mtakatifu ukimpa nafasi ataondoa ile kiu ya ulevi ndani yako. Yamkini ulikuwa ni mzinzi, ile roho ya uzinzi ukimpa Roho Mtakatifu nafasi ataitoa kiu ya uzinzi ndani yako. Yamkini ulikuwa mwasherati, Mungu ukiruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako atatoa ile kiu ya uasherati ndani yako. Roho Mtakatifu anatuwezesha, Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Bwana, huwezi kumpendeza Mungu pasipo Roho Mtakatifu.